Marehemu mimi kwanza naitwa Jerome Lwanga. Mimi marehemu ni kama baba yangu kwa sababu ni mjomba. Mke wake marehemu ni na babangu mimi ni wamezaliwa pamoja. Vile mimi ni msaidizi wa karibu sana wa Mheshimiwa Membe.
Kwa hiyo unaweza kusema ni msaidizi wa
Ni msaidizi wa Mheshimiwa Membe.
Hebu tuambie ilikuwa kuwaje labda.
Kwa kweli tukio hili limekuwa ni ghafla. Yaani ghafla ghafla kwa sababu mzee hakuonyesha dalili za kuumwa ile hali ya kwamba mtu unasema anaumwa, kwamba huyu mtu anaweza kaenda kalazwa hospitalini au kaweje. Kwa sababu ninachokumbuka ni kwamba jana mimi mzee nimeachana naye saa 6 usiku. Na wakati naachana naye tukawa tumepanga ratiba za leo. Akinieleza kwamba kesho tutakuwa na kikao mjini pale hotelini, kuna watu wanataka kwenda kuwaona. Kwa hiyo niwahi nifike by saa 3 kamili tu tumetoka hapa nyumbani. Kwa hiyo tukapata chakula pamoja pale, mimi nikaondoka. Lakini imefika saa 10 asubuhi mama akanipigia simu saa 10 asubuhi. Akaniambia nakuomba ufike haraka sana nyumbani, mzee hali yake sio nzuri. Anakohoa na anaona kama anakosa hewa. Kwa hiyo mimi nikatoka tunakoishi. Nikarash kufika hapa nikakuta wao tayari wameshaondoka. Wakawa wameenda hospitali pale kwa Kairuki. Kwa hiyo nimefika kwa Kairuki nikamkuta mzee yuko emergency na anapata huduma. Lakini kikubwa sana ni kwamba alipofika pale oxygen yake ilikuwa imeshuka.
Ngoja tumalize mimi nikupe.
Ilikuwa iko kama 35. Lakini baada ya kumwekea zile mashine za kupumua ikawa imestabilize, imefika mpaka 97. Kwa hiyo hata mimi nilipofika nikamsalimia, kwa sababu alikuwa na ile mask hakuweza kuongea, ila ishara tuliongea kwa ishara. Basi kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale nje tunaendelea kusubiri ili aendelee kufanya nini, kupata huduma pale ndani. Baadaye imefika saa 1 akawa amehamishwa. Wakasema mzee kutokana na hali yake jinsi ilivyo bora tumpeleke ICU. Kwa hiyo tukampeleka mzee wapi? ICU. Baada ya pale mimi nikawa nimeachana naye, nikawa nimemwambia nikae chini pale nimsubiri. Nisubiri maelekezo mengine kutoka kwa daktari. Kwa hiyo nimekaa pale mpaka saa 3. Ilipofika saa 3 nikaitwa na daktari. Akaniambia twende kwa mkurugenzi wa hospitali. Nikaenda, kufika pale akaniambia Jerome, wewe ni mwanaume. Nataka nikueleze tu kwamba pole sana, umempoteza mzee wako. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Hakuna cha ziada ambacho.
Na jana mpaka jioni alikuwa na vikao, alikuwa na jambo gani?
Na jana ya jioni jana hakutoka kabisa. Jana tulikuwa hapa nyumbani. Tulikuwa na wageni tu walikuja kumtembelea, rafiki zake, tukaongea nao basi.